Mimi niingie kwa sababu watu wengine wanataka kuondoka. Nisome alafu nianze kuzungumza. Lakini chukua muda mfupi tu. Mimi nazungumza na wanasiasa na raia na watu wa dola. Nimeyapata wapi? Wasomi wote popote walipo. Naanza kuzungumzia hapa. Katika kitabu cha Habibi Umar bin Hafidh, maneno ya mwanazuoni mkubwa, alisema wasomi wote popote walipo, wakifika popote, ifani yote wanaosoma, wakifika Misri, wakifika Uturuki, Ujerumani, wanajielewa, wanauliza man nahnu. Shikizie hapo. Wanajiuliza nini? Man nahnu. Huwezi kusema mimi ni Sungu, huyu ni nani? Man nahnu, jawabu sisi ni wasomi. Kujuana kwao hapa si kwa majina. Man nahnu, sisi ni nini? Aina nahnu au nahnu aina, si tuko wapi? Kumekusanyika Ujerumani huko, Faransa, lazima wajijue man nahnu na tuko wapi. Wakijijua wao ni wasomi, wao katika vyuo pia wajiulize, mal muradu minkum, ni kitu gani kinachotarajiwa nyinyi wasomi huko mliko? Ni matarajio gani watu wenu na usrakum, watu wenu, jamaa zenu na miji yenu inataka nini? Mjiulize kule kabla mjarudi. Kama mtu anakwenda Uganda, unataka kitu gani? Sivyo tu, wadaulatukum, na dola zenu zinataka kitu gani kutoka kwenu? Msomi anasoma kule, anachukua haya dola. Kwanza ukoo wako utausaidia vipi? Jamaa zako, miji yenu, dola zenu mtazisaidia vipi? Ndio watu wanachojiuliza. Kwa hiyo tukiwa masomoni, sikujiandaa tu kuja kuongoza maulidi tu, ndio kisa mkaona amejiandaa kurudi. Ndio tulioambiwa, utawasaidia vipi ukoo wako, usra utawasaidia vipi, miji yenu mtaisaidia vipi, dola yenu mtaisaidia vipi? Ninachokifanya mimi naisaidia dola pamoja na kusaidia ukoo, usra kitu gani, na dola mchango wangu ni upi? Unaelewa? Si hilo tu, na Waislamu wote popote magharibi na mashariki unawasaidia vipi? Na binadamu wote muslimun na ghairi muslimin unawasaidia vipi? Ndio ninachokifanya mimi. Serikali yangu naisaidia vipi? Waislamu nawasaidia vipi? Na binadamu wote bila kujali dini nawasaidia vipi? Unaelewa? Bali watu wote wanachokitakia na wanachokitaraji wote, Waislamu na wasio kwa Waislamu, sharka na gharba, wanahitaji ile manhaji alqawiy, wanataka njia iliyonyooka yenye nguvu itakayoonyesha usawa, waishi kwa usalama. Na hakuna njia itakayoonyesha usawa ila ni kitabu Allah, ni Qur'an. Kwa hiyo ndio ninachokifanya mimi. Shekhe wangu Saleh Bin Hassan alisema kule kusema elimu dunia ni elimu akhira, Ni maneno ya ajabu. Mimi pia sijui elimu dunia na elimu akhira. Ni kupanga vitu viwili, kujigawa. Elimu zote ziko katika Qur'ani. Kwa hiyo ukiona nazungumzia serikali naisaidia. Sikusoma kunusuru maulidi tu, ndio watu wote, tarika zote, binadamu wote wanakuja hapa. La takhafu fi llahi lawmata laimi, msiogope kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lawama za mwenye kulaumu. Asema nini? Ansihu awliya al-umur, wale wenye kutawalia dola wanasuhini, waidhuhum, waidhieni, antum masulina anhum, nyinyi wenye elimu mtaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hao viongozi wa serikali mliona sui vipi? Nasema waambieni msiogope nyinyi, mtaulizwa. Na kuisaidia serikali, mimi nazungumza na ahli siasa, ahli daula. Natoka hapa kwa nani? Omar bin Sagafu. Wala takhafuhum, msiogope. Usimwogope mtendaji wa kata, mtendaji wa wilaya, mtendaji wa mkoa, mtendaji wa taifa, usiogope. Ni elimu bwana, kwenda kifua mbele, nikipingwa si mimi, ni elimu. Lakini fanyeni nasaha yao kwa njia ya mahaba na pupa na sikitiko, watalabu maslahata al-umma, na kutaka maslaha ya umma, sio mwenyewe, sio kuwabeza. Kaa nao kwa vizuri, kutafuta nini? Maslahata al-umma, maslaha ya umma ya binadamu wote. Pamoja na mjue annahum, hawa watu dola, idha salahu, wakitengea, aslaha bihim kathiru min hali umma al-yawm. Mkuu wa wilaya, mtendaji wa kata akiwa mzuri, basi hapana shaka maslaha ya kata yatapatikana. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa Dodoma, mkuu wa mkoa, mkuu wa taifa, hawa wakitengea, mfahamu inatengea, inakuwa nzuri hali ya umma. Idha salahu salaha bihim, ikiwa wema itakuwa nzuri kwa sababu yao. Kathiru min hali ummati al-yawm, hali ya umma wa leo 2090 na 19, 2010, 2000. Basi wakitengea hawa, akitengea mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rais akitengea, basi hapana shaka hali ya umma liyom 2010 hii miezi itakuwa vizuri. Tuangalie 2019 kunataka kitu gani? Ni wewe waambie hawa wakuu, msiogope. Wala tayasu an dhalika, msikate tamaa, huyu bwana si Muislamu bwana. Huwaiti kwanza kuswali watu, zungumze naye, msikate tamaa. Kwani fakathiru minhum, wengi katika wakuu wa wilaya, wakuu wa kata, wakuu wa mikoa, wakuu wa taifa, moja yahmilu fi qalbihi, huchukua katika moyo wake alkhairun, moyo wake una khairi kubwa sana, lakini maskini yahitaju man yuharikuhu wa yanshituhu. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mtendaji wa kata, rais, ana mengi moyoni mema, lakini anataka man yuharikuhu nani atakayemtikisa, atakayempa nishati? Nani anazungumza na nani? Abdurrahman Sagafu. Ndio kaona Mwalimu Sungu anazungumza na hao wakubwa, ndio tunawataka, kwa sababu ni tukiwacha tuambia Antum masuluna, mtakwenda kuulizwa. Ulimwachia mtendaji wa kata, ulimwachia mkuu wa wilaya, mtakwenda kuulizwa. Mwambieni ukweli, ni wa kweli hao. Ufahamu? Waiyakum, na kutahadharisheni enyi mashekhe, walmudahana, kwa paka mafuta, sio mafuta wasipauke. Shekhe wewe ndio wewe hapa, mkoa wetu umekuwa mzuri, wilaya yetu imekuwa nzuri, usimpakae mafuta mtu. Watoto walisema wape wape vidonge hao, wakimeta wakisema kwa lugha ya watoto. Waiyakum, na kutahadharisheni enyi mashekhe, walmudahana, kuambia maneno ya ajabu ajabu, wa nadhara ila ma fi aidihim, na kuangalia nye mashehe, kuangalia huyu ni mkuu wa wilaya, huyu ni meneja wa kiwanda fulani, huyu ni mkuu wa mkoa, atakufadhili. Hiyo sio, msiangalie wakuu wa wilaya kuangalia wamiliki kitu gani, wapeni ukweli, lakini msiwatukane. Kuwatukana viongozi wa serikali hakuna maslaha katika umma. Hawa bwana, hawa bwana, waambie. Watukane waambiwa ahlu siasa, watu wenye elimu. Wa ya rijal hukuma wa siasa, enyi watu wa dola na wanasiasa, sikilizeni. Nasoma nasema sina makosa.
Takbir.
Enyi watu wa hukuma wa dola na wanasiasa wanaitwa, ogopeni. Idha ba'altum an sharia, mkijiweka mbali enyi wana dola na wana sheria, mkijiweka mbali na sheria, wa ani ulamai, na mkajiweka mbali na mashekhe, mkifanya hivyo kharabtum ala anfusikum, nafsi zenu kwanza mmezibomoa, mkikaa mbali na mashekhe. Tunawaambia bwana, nasikia kia kharabtum hala li umma, pia mtavunja hali ya umma wa Tanzania, kama ni Mtanzania, kama ni Mkenya, kama ni Mganda, kama ni Marekani, Sheikh wa Marekani atavunja haya yote. Kila mtu alikuwa kusoma, angalia atasaidia vipi serikali yake. Nasoma sisomi maneno ya nani? Abdurrahman Sagaf alikuja hapa Masangi, tunaelewa. Wameambiwa hawa watu wa dola, inzilu ahla alilmi fikum manzilata ar-ra's wal aqli, enyi watu wa dola, serikali na wanasiasa, wawekeni watu wa elimu kwenu nyinyi daraja ya kichwa na akili.
طيب طيب.
Sitafuti noja rabi kunwere. Asema nimesema kuna kirangi. Na ngoja tu inoge vizuri, hata ukanga ukaanza tukapuka puka, ngoja kwanza. Chukueni maneno mazuri. Warjiu fil muhimati ilayhim, katika mambo ya muhima, nyewe watu wa dola na wanasiasa, rudini kwa mashehe. Tamanie maneno yangu yasikiwe na viongozi wa serikali yote, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji mpaka mwenyekiti wa taifa. Tunaomba maneno haya yafike sura ilivyo, naomba irekodiwe. Lakini waharisu, enyi watu wa dola na watu wa siasa, fanyeni pupa ala alqurbi min asadiqina, kukurubiana na wale watu wa kweli, minhum, katika wao, alalamu alansah, yule mtu mkweli sana na mjuzi na mwenye konaswi, basi kurubieni nao, nendeni. Fahamu? Sio mkatafuta hirizi.
Kuna watu wanasema bwana, mimi nadaiwa kule, hebu shekhe fanya fanya. Unadaiwa haki za watu alafu fanye fanye. Enyi watu wa siasa, wala taulu, msitegemee man mtaalamu ambaye himatuhu fi aidikum, ni kile mlichokuwa nacho. Mkifanya hivyo, fa innahum, hakika wao kufanya hivyo, sababu hilakikum, hao mashekhe mnaotegemea wanataraji mlichokuwa mkononi ndio sababu ya kuangamia kwao. Wabahathu, fanyeni utafiti, pelelezeni mpaka mjue nini ani sadiqina minhum, mkiwapata nani mkweli, basi jamanini, enyi watu wa siasa na dola, wasau ilaihim, waendeeni ila mawatinihim. Usione magari makubwa yanakuja kwa Mwalimu Sungu, wameamrishwa hapa. Hebu rudia na rudia, mimi ni mwalimu wa serikali na siasa, wameambiwa pelelezeni wakina nani wa kweli, alafu wasau ilaihim, nendeni mpaka kule Jangalu, sio mpaka fasau ilaihim, nendeni kwao mpaka wapi? Ila mawatinu, mpaka nyumbi javo, kagongeni kule nyewe wana dola na wanasiasa. Mkifika nini, wasaluhum nasaha, waulizeni nasaha, tuflihu fi dunya wal akhirah. Eli wanasiasa na dola, waulizeni nasaha watu wa kweli, tuflihu fi dunya, mtafaulu katika dunia na akhera. Kwa hiyo mshikeli wa kusema Mwalimu Sungu amechukuliwa na siasa, amechukuliwa na serikali, siasa imevutwa na Mwalimu Sungu. Mimi nilichokisoma, tumesema tukisoma kule, unajiandaa vipi kuisaidia dola yako? Ndio ninachokifanya mimi. Na tumetoa msaada hapa, dola inaelewa na haiwezi kuficha. Kuhamasisha elimu, ukweli uko wapi, binadamu wote ni sawa, mambo kwanza kabisa. Lakini sasa tuko katika mwaka wa 10 na ngapi? Tulikofikia ndugu zangu sasa hivi ni kupambana na ufukara na ufukara, fahamu? Na dua tunazoziomba sisi tumefikia siku hizi hapa. Jana maneno ya nuru miezi mitatu tunasema man wajada maa wa ardha thumma iftakara abadahu Allah, mtu yoyote mwenye kupata ardhi na maji kisha akawa masikini, abadahu Allah, Mwenyezi Mungu akuweke mbali. Umeelewa? Nianza hapa ndiko tulikofikia. Haya maneno hayatoki mbali, ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wajada ardha wa maa thumma iftakaru abadahu Allah, mtu yoyote aliyopata ardhi na maji kisha akafukara, abadahu Allah. Naanzia hapa kwako, mpaka nyumbani kwako, kitongoji chochote kina ardhi. Hiki kitongoji kiko hewani, kijiji kiko hewani, kiko ardhini, hakiko ardhini? Sasa kitongoji chochote, kijiji chochote, tarafa yoyote, hii tarafa jamani ni angani, haiko katika ardhi? Bwana, hapa kwetu kile kijiji kina shamba, chini hakuna maji, kimelaaniwa na Mungu, abadahu Allah. Mkoa wote, kuna mkoa wa angani? Ardhini. Una ardhi hauna ardhi? Una maji hauna maji? Kisha masikini si masikini? Abadahu Allah. Ache hiyo serikali. Nimeomba Mwenyezi Mungu ailaani, mweke mbali kijiji hicho, kama yule mtu futilia mbali. Hii kata haina maana, imepata laana. Hii wilaya haina maana, mkoa hauna maana, taifa.
Linalia umaskini na kuna maji. Maana anasema haithu makana almau, popote penye maji pana mali. Haithu makana almalu kana alfitna. Sisi tunaishi juu ya maji. Usikia? Kwani tujielewe tumepata laana tukupata laana. Tunaomba serikali yashike maneno haya, hatukuigi serikali na kwa bahati nzuri serikali yetu inauliza. Ndio maana tunazungumza vitu vizuri. Ndio chanzo hicho cha watu kulalamika umaskini. Ardhi mnayo? Maji mnayo? Hamna. Kuna maji? Yapo.
Yapo ardhini.
Na nyinyi mkae wapi?
Ardhini.
Sasa anasemaje kwa ardhini? Sio ndio tulime wapi? Kumari kuliko watu kuhangaika kwenu mpaka serikali itafuta misaada kutoka nje kuja kusaidia watu. Kuna misaada ile maisha manini? Maisha magumu. Tunaomba serikali ya awamu ya tano iangalie haya maisha magumu. Kilichosababisha ni kitu gani? Ni wao. Fundi mzuri ni yule mwenye kuangalia sababu. Hata ukienda hospitali kichwa kinauma, kichwa kinauma, upate dawa, wanaeleza sababu kwanza kwamba kichwa ni kitu gani. Hapa ni habari tu inatolewa, lakini kitu gani? Fundi mzuri, mashine imeungua bearing, si kununua kufunga tu. Sababu iliyoharibu bearing ni nini? Waangalie sababu ya chanzo cha maisha magumu, si kuteketeza hela za serikali bure bure. Kuangalia mwaka jana mwaka juzi wametoa haya, maisha yameelewana kidogo, yamelainika, kwani sibadilishe dozi? Ndugu zangu, hii ndio suluhisho. Sisi tumefikia huko, tumefikia kusema nini? Hata masharifu wametuombea dua, maisha yamekuwa magumu. Na mwaka huu mahafali na watu wengi sana, ni kwa kuwa hali nyingi za umma zimevurugika. Mashambani kubaya, imekuwa katika watu la yahituna rihala qulubihim ila ilaihim. Shekhe, ndugu zangu, sisi tumefikia dua tunazoziomba, Rabbana atina fi dunya wa fil akhirati. Mtume si mtume, mnamuelewa da? Si mnamuelewa mtume? Kuna mshikili dua haikubaliki. Sasa fi dunia hasanata, Mwenyezi Mungu tupe katika hii dunia mambo mengi. Sitaki kutoa changamoto bila kutoa mikakati na suluhisho. Hii Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki na atuione wapi? Sitaki kutoa matatizo tu. Haki zinaonekana katika vitabu, sio amini kutoka nje na kwa katika bao kule. Haki ipite katika mpira, haki katika mpira ingoje haki ya mpira kule kule. Lakini haki zimeandikwa katika kitabu, katika masomo. Nendeni katika madarasa, ndio hapo utaona haki ni haki na batili ni batili. Sio kaa nyumbani, ndio mahali penye kupitia nini? Tunakwenda kumalizia. Mara pengine Allahumma yassir lana umurana, si watu wanasafiri kesho. Ya Rabbana yassir lana, tufanyie wepesi mambo yetu. Ma rahati kulubina, raha katika mioyo yetu na miili yetu. Wa salamatu wal afya, na salama na afya fi dinina. Kaini hapo kidogo, dola izingatie. Wale wanaojigamba ni vinara wa dola. Salamata fi dinina, hii dini yetu ni salama, wala afya fi wala afya wa salama, afya na salama fi dinina wa duniana. Watu wa baraza la BAKWATA, je, tukiacha kata, wilaya, mkoa, salama wala afya fi salama na afya katika fi dinina. Hii dini katika mkoa huu, kwa sababu tuko mkoani sisi mpaka hapa, ina salama, ina afya au ina kensa? Fi Dini nao dunia na dunia yetu. Serikali angalia.